Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi, basi klabu mbalimbali zinaendelea kuimarisha vikosi vyao ili ziweze kupata vikosi ambavyo ni bora kabisa na nia ziendelee kubaki pale pale, lakini pia na ishu ya kutoa ubingwa, kila timu ina nia ya dhati ya kutoa ubingwa. Ili uweze kutoa ubingwa lazima uwe na kikosi imara ambacho kitaweza kupata matokeo kikiwa kikicheza michezo mbalimbali ya ligi ya Vodacom Tanzania. Yanga Sports Club wanakuambia kwamba msimu huu wana jambo lao na wanahakikisha wanatoa ubingwa na sio mchezo. Wanakuambia kwamba KAZE aleta beki wa kazi. Yanga Sports Club wanaendelea kuimarisha kikosi chao sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu ya ulinzi, lakini pia sehemu ya viungo na sehemu ya ushambuliaji ili waweze kupata kikosi imara, ili waweze kupata ushindi kila mechi, waweze kutoa kombe la ligi ya Vodacom Tanzania kwa mara nyingine tena, nikimaanisha kwa mara ya 28, na wao ndio mabingwa wa kihistoria, wanataka wahakikishe adhima yao inabaki pale pale kutoa ubingwa msimu huu, na ndio maana utashangaa ni miongoni mwa klabu ambazo zitafanya usajili mkubwa kupitia dirisha dogo. Habari kamili iko hivi: KAZE aleta beki wa kazi Yanga. Yanga imeanza kufanyia kazi ripoti ya usajili iliyowasilishwa na kocha mkuu wa timu hiyo Cedric KAZE, ambapo ipo kwenye hatua za mwisho kumchukua beki wa kazi IDDY MOBBY anayetumikia timu ya Polisi Tanzania. Tangu KAZE aanze kukinoa kikosi hicho, amekuwa akisisitiza kuwa nia yake ya kusajili wachezaji mbadala kwenye kila safu, huku akisisitiza kuwatoa kwa mkopo wengine ambao anaona hawaendani na kasi yake, jambo ambalo sasa limeanza kutimizwa. Chanzo chetu kimelieleza Sport Extra kwamba tayari uongozi wa Yanga umeshaanza kutekeleza zoezi hilo la usajili, ambapo tayari inakaribia kuikamata saini ya beki huyo wakati wa Polisi Tanzania IDDY MOBBY. Tuko kwenye mipango ya usajili ambayo inatokana na ripoti ya kocha wetu, hivyo hadi muda huu tayari wachezaji wote ambao kocha amewahitaji tushawafuata na kuzungumza nao. Kikubwa tunatarajia kuanza kuwatangaza mapema tu kabla ya dirisha dogo kufungwa, kilisema chanzo hicho. Sport Extra ilimfuata MOBBY ili azungumzie dili lake na Yanga, ambapo alisema ni kweli nilishawasiliana na viongozi wa Yanga, wana nia ya kunisajili na walisema wataniambia mara baada watakapokuwa wamekamilisha mambo yao, maana walisema wana mpango wa kuwatoa baadhi ya nyota wao kwa mkopo, ndio watarejea kwangu. Mimi nipo tayari kucheza Yanga endapo tu wakija kuzungumza na klabu yangu, maana bado nina mkataba na Polisi Tanzania ambapo unafikia ukomo mwishoni mwa msimu huu. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na usajili wa ligi ya Vodacom Tanzania. Yanga Sports Club wanataka wamchukue beki wakati wa timu ya Polisi Tanzania IDDY MOBBY ili aweze kutumikia ndani ya klabu hiyo. Je, unazungumziaje usajili ambao Yanga Sports Club wanaendelea kufanya kupitia dirisha dogo la usajili? Unaweza kushare maoni yako kwenye pale comment, I mean comment section. See you next, bye bye.